Watu 7 miongoni mwa watu 10 walioaga dunia baada ya kunywa pombe yenye kemikali ya methanol katika eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru wamezikwa leo. Katika mazishi hayo, wito ulitolewa wa kuendeleza vita dhidi ya pombe haramu, huku gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui akiamrisha leseni za biashara ya vileo kutolewa upya katika eneo hilo. Wakati huo huo, polisi wamemkamata na kumfikisha mahakamani mmoja wa washukiwa wanaoaminika kusambaza pombe hiyo. Ibrahim Karanja anaarifu.
Moja baada ya nyingine, majeneza haya yaliyopangwa kando kando yalikuwa picha kamili ya pigo lililowafika wakazi wa mtaa wa Hodihodi katika eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru. 7 kati ya watu 10 waliofariki baada ya kubugia pombe yenye sumu ya methanol wakizikwa hii leo. Mazishi hayo yakijawa na wito wa vita dhidi ya pombe haramu.
Mbele ya sheria, it is unacceptable. We are not here because people died. We are here because of murder. Kuna mtu aliua watu wengine.
Hawa watu hawakuwaona na pombe ya baa, waliwaona pombe mba, waliwaona nini? Si ni sumu?
Mtu amelala kwa kazi yake aende nyumbani. Na pia nilisema kuna tabia mbaya sana katika hii nchi yetu ya Kenya. Watu wanalala kwa kazi zao, badala ya kuwafuta kazi mkikuta wana makosa, mnawatransfer kwa area zingine.
Tutaanza fresh vetting ambaye ni kuangalia upya baa ambazo ziko katika kila mahali. Na hizo baa hatutafanya vetting tukiwa town, tutafanya vetting where those facilities are.
Wakati huo huo, mshukiwa katika usambazaji wa pombe hiyo aliyetambuliwa kwa jina Anastasia Njeri, ambaye ni dadake mshukiwa mkuu ambaye bado yuko mafichoni, amekamatwa. Polisi sasa wakisema wamepata sampuli za pombe hiyo iliyosababisha maafa.
Tumepata several concoctions inakaa kama chemicals. Tumeweza kupata vitu ingine inakaa kama illicit intoxicated liquids yenye tunaamini ilitumika kutengeneza ile pombe yenye iliua watu.
Kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru Beatrice Kiraguri, bado wanamsaka mshukiwa mkuu kwa jina Kamau anayeaminika kusambaza pombe hiyo.
Atashtakiwa na mauaji sababu watu walikufa na kuna ushahidi kuwa wao ndio walitumika kutengeneza hiyo pombe yenye iliua.
Maafisa 4 wa polisi wamefikishwa mahakamani.